Huu ni mwaka 2020 tukiwa tumebakiza miaka 5 kuelekea uchumi wa kati, ikiwa ni kati ya malengo makuu ya Tanzania kiuchumi, azma iliyoelezwa katika dira ya maendeleo ya mwaka 2025. Chini ya lengo la kuwa na uchumi imara wenye ushindani kwenye safari hii ya kuelekea uchumi wa kati, hebu tuangazie mwelekeo wetu kwa kutumia jicho la kiuchumi.
Naam, karibu tena mtazamaji wa EATV. Kumbuka siku ya jana tulijadili na kuona hali halisi ya uchumi wa kipato cha kati upoje hapa nyumbani Tanzania, na Dr. Hoseana Lunogelo alikujuza kwamba ni uchumi ambao kwa Tanzania sasa hivi tunashikilia kipato chini ya 2,300,000, tukisema tugawane utajiri wote ambao uko hapa nchini. Sasa swali kubwa kabisa ni kwamba je, tunaelekea, kuna dalili za sisi kuelekea uchumi wa kipato cha kati? Niko tena hapa na Dr. Lunogelo. Habari za jana Dr.
Asante sana Samson. Yeah.
Kwa hiyo hilo swala la msingi ambalo watu walinisumbua sana jana, kuna dalili zozote kwamba Tanzania inaelekea uchumi wa kipato cha kati?
Sasa ni swali zuri. Ukitaka kujua, sisi wachumi huwa tunasema unalinganisha na zile nchi ambazo zenyewe zimeweza kuingia uchumi wa kati, zenyewe zilikuwa na vitu gani vya muhimu, viashiria gani vya muhimu vya kuonyesha. Kitu cha kwanza kabisa ambacho huwa ni cha kawaida kwa nchi ambazo zimeweza kuibuka na kuingia uchumi wa kati, nchi kama Vietnam au Ghana, ni swala la nishati.
Okay.
Maana unapoingia kwenye uchumi wa kati lazima viendane na uchumi wa viwanda, ndio kitu cha kwanza hicho. Na huwezi kuwa na uchumi wa viwanda kama hakuna nishati, hakuna umeme. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba kuna swala la umeme ulio katika nchi, na wenyewe unapimwa hivyo hivyo kwamba mkigawana zile unit za umeme
Megawatts.
Megawatts zile wanaita kilowatt units, zile kilowatt hour units.
Okay.
Sasa unaona nilikuwa nimefanya tathmini hapa kuangalia kilowatt hour kwa kila mtu mmoja. Kilowatt sawa nasema kwa Kiingereza wanasema kilowatt hour. Nchi kama kwa jumla nchi ambazo za uchumi wa kati zenyewe ziko zina kama 760 ukigawa ule umeme kwa kilowatt hour kwa kila mmoja.
Okay.
Sasa sisi tukoje? Sisi kwa sasa hivi tuna 104. Lakini nchi zingine ambazo zimeingia karibuni kwenye uchumi wa kati kama Kenya zenyewe wana 164 na wao kwenye uchumi wa kati.
Wakati.
Kwa hiyo inamaanisha sisi kama tuko 104 kwa vipimo vya 2014, labda nitaka ningefanya calculation labda mwaka jana, zimeongezeka kidogo. Kwa hiyo inamaanisha kwamba tukimaliza kujenga ile bwawa la Mwalimu Nyerere, Trilioni 6 inamaanisha tutaongeza mara tatu.
La Stiegler's, la Mwalimu Nyerere by the way. Trilioni 6 zimemwagwa pale. Kwa maana kwamba kile ni kiashiria kwamba tunaelekea uchumi wa kati.
Na mara tatu. Kitafanya sasa viwanda, maana uchumi wa kati unaendeshwa zaidi na hali ya viwanda, kuongeza thamani kile unachokizalisha, tofauti na kama unauza ikiwa ghafi.
Okay.
Kwa hiyo tukiwa na umeme wa kutosha, sasa kama Kenya iko kwenye uchumi wa kati na kilowati hour zao kwa kila Mkenya mmoja ni 164. Sasa sisi ikimalizika lile bwawa tutakuwa na 300 na Vietnam wakati inaingia uchumi wa kati 1990 wenyewe walikuwa na 350. Ndio itakuwa kama vile utakavyokuwa sisi. Kwa hiyo na tutakuwa tumemzidi hata Ghana. Maana hata Ghana mwenyewe umeme wake ambao wanao sasa hivi uko kwenye 200 tu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ikifika 2025 kwa kiashiria hicho cha umeme, nishati ya umeme ambao ndio inakaribisha viwanda, viwanda vinasababisha uongeze thamani kwenye mali zako, na duniani kote unapoongeza thamani unapata pesa zaidi. Kwa hiyo mapato yale mtakao mnagawana, mkigawana sasa ile per capita kwa kila mmoja mtakuwa na hela nyingi zaidi.
Okay, kwa hiyo
Lakini bado tutakuwa kwenye kundi la chini la kipato, nchi za kipato cha kati, sio kundi la kati.
aha. Sio kundi la kati.
Kuna maana ndani ya kipato, nchi za kipato cha kati na yenyewe makundi yako matatu.
Yaani
Kwa hiyo itakuwa kama ndio tumeingia, ni kama vile tumepiga hodi, tuko chumba cha
mbona kama unatoa tahadhari watu wasije wakakabana huko. Sio katafutana bwana.
yani
Bwana tuliambiwa milioni 2.
kwa maana yake unajua unaposema kama tukiongea kwa lugha rahisi ya watani wangu wa Sukuma ni kwamba unaposema maana yake ni kwamba kama ni ng'ombe kwa Tanzania wote wale ni ng'ombe 6 za thamani ya 400,000.
Umeelewa eh?
Okay, sasa.
Yaani kila Mtanzania kwa wastani ikifika 2025 awe at least anaweza kujivunia na ng'ombe 6. Sasa ndio unasema huko kwenye uchumi wa kati.
Okay. Sawa, umetoa kiashiria kimoja tu dokta kwa
Au kama ni bodaboda, kila mtu awe na bodaboda moja.
okay.
Hizo ndio
Ndio kiashiria.
kiashiria rahisi cha Mtanzania kuelewa kama una uwezo kuwa na kununua, kila Mtanzania ana uwezo kununua bodaboda moja. Sasa hiyo unasema ndio umeingia tu kwenye uchumi wa kipato cha kati, lakini sio bado kuna tatizo ni kwamba ile wameweka ni parefu mno, maana unaanzia tangu dola 1,160 mpaka dola 12,000, wote mnamweka kwenye kundi la uchumi wa kati.
Sawa.
Kwa hiyo mnatofautiana katika nchi zinatofautiana sana, ndio katika hilo.
Okay. Sawa. Kwa hiyo ni kiashiria pekee cha bwawa la Mwalimu Nyerere.
Viashiria vingine ndio vile ambavyo nilikuwa jana na kuelezea. Kwa mfano kwenye swala la kupima, lazima watu wawe wameelimika vile vile, wana elimu ya kutosha.
Okay.
Ndio maana katika mpango wa sasa hivi kiwango cha chini cha elimu itakuwa ni form 4.
Okay.
Ndio maana unaona mwaka huu serikali imetoa agizo kabisa wote waliomaliza la saba wote wanaingia form 1, kidato cha kwanza.
Hicho pia ni kiashiria kwamba
Kwa hiyo mtu ambaye atakuwa hajasoma kabisa ameishia form 4 kwa Tanzania ikifika 2025. Kwa hiyo ilikuwa ilianzia la 4, baadaye la 7, la 8.
miaka yenu ilikuwa la 4, la 7, la 7.
Alafu baadaye kama sasa hivi unaona serikali ilivyokazana kujenga dispensary, hospitali. Kwa hiyo kila kijiji kitakuwa na dispensary. Na hiyo kasi tayari imeshaanza. Kama unafuatilia, mimi huwa naangalia taarifa za habari. Kila kata itakuwa na kituo cha afya, na kila wilaya itakuwa na hospitali ya wilaya na referral, na kila mkoa una referral hospital. Kwa hiyo swala la afya na lenyewe ni muhimu. Huwezi kusema una kipato cha kati alafu watu hata hospitali huwezi kutibiwa. Sasa inakuwa kama kichekesho. Lakini vile vile kwa maana ya kuweza kuweka ukua na uchumi ambao kweli ni wakati, kwa maana na ni shindani, lazima gharama za usafirishaji ziwe chini.
Okay.
Kwa swala la usafiri wa treni, unajua treni huwa ni rahisi sana, ni theluthi ya gharama za kutumia magari. Kwa hiyo ndio maana tunaona kwenye mpango wa sasa hivi wa serikali kujenga, kufufua treni zetu, kuboresha hata ile ya Tazara, ile ya kati inakuwa standard gauge, inatumia umeme, masaa kidogo tumeshafikisha mizigo Mwanza. Yote hiyo ni kuleta ushindani kibiashara. Lakini vile vile kuna kufufua viwanja vya ndege ili watu wasafiri na bidhaa zisafiri haraka haraka. Viwanja vyote almost vinajengwa sasa hivi. Kwa hiyo yote katika miaka 6 ijayo kutakuwa ni ndio maana tunaamini kabisa kwamba sio vigumu kuingia uchumi wa kati kwa vigezo hivi nilivyokuambia, ingawa sasa ule uwigo wenyewe wa uchumi wa kati ni mpana sana, maana unaanzia milioni 2.5 ile mpaka milioni zaidi ya 30 kwa mtu, kipato kwa mtu.
Sawa.
Kwa hiyo ni wigo mpana, lakini tulikuwa tumeishaingia.
Na
Lakini cha msingi kabisa nadhani wataalamu wanavyosema ni kwamba swala la pesa ni nyingine, kwa kupima kwa pesa kama kipato ni kingine, lakini cha msingi zaidi nadhani ni ile, je, watu wenyewe wana maisha ambayo yanaashiria kwamba wameendelea, kwa maana wameelimika, wanapata maji ya kutosha. Na swala la maji kwa mfano, umeona waziri wa Mbarawa akiongelea kwamba kila mijini sasa itakuwa asilimia 95 wanapata maji kiurahisi, vijijini asilimia 85 wanapata maji kiurahisi.
Mbarawa.
Lakini barabara kuunganisha kati ya wilaya na wilaya, nadhani barabara kwa sasa hivi zilizobakia kuunganisha ni ile ya kutoka labda Tabora, Mlele, Mpanda, na kutoka Mpanda kwenda Ujiji, lakini kule Ruvuma ile ya kutoka Mbinga kwenda Mbamba Bay, ndio hizo zinamalizia maliziwa hizo. Sijui barabara nyingine lakini
Kwa hiyo dokta, ambacho nataka uniambie kwa dakika moja iliyobaki. Hayo yote yakikamilika, mwananchi atarajia mifuko yake itajaa. Akifanya kazi, hela zitajaa, si ndio?
Ndio siri. Unajua, unapoboresha miundombinu kama ni ya nishati, vijana tayari utasikia hata vijijini kule tayari anapata kaajira, anakuwa na ubunifu, anaanza hata wananyoa nywele sasa kwa kutumia mashine ya umeme.
Okay. Okay.
Sasa ameshapata ajira, kwa hiyo hela inaingia kwa vile umeme upo, si ndio?
Okay. Sasa.
Lakini vile vile kwa vile barabara imetengenezwa vizuri, hata kama haijawekwa lami, zinakuwa paved vizuri, zinatengenezwa vizuri, anasema hata nikikopa bodaboda yangu haitaharibika upesi, nitapata faida. Unaona eh?
Sasa dokta. Bwana dokta, uchumi wakati una safari ndefu, tutaendelea kutafuta.
Asante. Ni safari ndio, lakini tunafika.
Tunafika eh?
Tunafika.
Sawa.
Basi ndio kihivyo mtazamaji, kama ulivyomsikia Dr. Lunogelo hapa, ukweli ni kwamba tunaelekea uchumi wa kati na viashiria vipo. Kwa hiyo tufanye kazi, hela zitakuja mifukoni humo. Ndivyo unavyoambiwa na wataalamu wa uchumi. Mimi ni Samson Charles. Kumbuka huwa ni kwa nguvu za Mungu tunakutana tena. Basi tutakutana wakati mwingine, sema na wewe hivyo.